About God. Ha? To personalize. Utajua ukweli wa kumwamini Mungu. Biblia inasema nini kuhusu kumwamini Mungu? Ha? Biblia inakuambia nini kuhusu kumwamini Mungu? When you personalize the scripture. When you personalize the scripture, you will know the promises to claim. Ha? Utajuaje kitu kuclaim if you don't know the scripture? Utajuaje ya kwamba hii ni haki yangu, lazima niichukue, kama haujui inatoka wapi? Ha? Ni wakati gani umetenga ya kusoma Bible? Ha? Kumemorize Bible. Umeweka wakati gani? You will know to claim something if you know that thing, ya kwamba hii ni haki yangu. Ha? Unaona watu wenye wanabeba matawi wanasema haki yetu, anajua mahali ambapo wamechukua haki yake. Bwana sifiwe. Ukichukua haki yako yake, anajua hapa haki yangu imechukuliwa. Lakini hauwezi jua kama haki yako imechukuliwa kama hujui. Na utajua tu haki yako imechukuliwa kama unasomaga katiba ya Kenya, unajua mahali ambapo wamevunja katiba. Bwana sifiwe. Kama unasoma katiba ya mbinguni, unajua maandiko inasema nini kuhusu hali fulani. Bwana sifiwe. Unajua shetani amechukua haki zetu kwa muda mrefu, lakini hatujajua because we don't know. When you personalize the scripture, what happened? You will command, you will know the command to obey. The command to kufanya nini? Kutii. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wa 29, 28 inasema, if you fully obey my commandment, I will make this blessing to follow you. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Hautaanza kutafuta ukuombee. Bwana asifiwe. Hautaanza kutafuta mahali penye miujiza zinafanywa. Kwa nini? You obey the commandment of God. Do you personalize the scripture when you pray? When you read? And how do you personalize? Tutakuja, I think nikikuwa na time tutakuja tuangalie vile unaweza personalize the scripture. When you personalize the scripture, what do you need? You will know the example to follow. Bwana sifiwe. Ukisoma, and nilianza kusema kwamba you can only personalize what